Kuhusiana na waliochukua fomu wagombea hao urais, marais wetu watarajiwa, waheshimiwa wetu hawa, na mheshimiwa mtazamaji, msikilizaji, nataka tutazame habari kuhusiana na marais wetu hawa watarajiwa ambao wamekwenda kuchukua fomu. Naomba nibadilishe tone. Unajua hamna kitu kizuri Uncle BK kama vile ukiwa unaongea na marais hao kwa heshima.
Mm. Mm. Sawa.
Marais bado kwa heshima, wewe twende tu wewe, twende marais wetu hawa. Sasa mgombea urais wa chama cha Sauti ya Umma jamani, Majalio Kiara ameahidi kwamba endapo chama hicho kitapewa ridhaa ya kuongoza nchi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 2020, Oktoba 29, si ndio?
Mm. Mm. Yes.
Kitahakikisha kinapunguza gharama za umeme ili kuwapunguzia wananchi mzigo wa maisha. Mnasemaje wananchi? Mtaamua wenyewe. Majira linasema wagombea CUF DP SAU wajitosa kuwania uraisi. Habari imeandikwa na Zena Mohamed, gazeti la Majira ukurasa wa mbele hapa. Wanasema ikiwa ni siku ya 5 tangu kuanza kwa zoezi la kuchukua fomu za uteuzi wa kugombea kiti cha urais na makamu wa urais, wagombea wa vyama wameendelea kujitokeza ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua fomu hizo, ambako jana CUF, DP, SAU wamejitosa. Au sijaona maandamano yao, au mimi ndo nilikuwa Dodoma jana.
Yalikuwepo.
Gombo Samandito kupeperusha bendera ya CUF. Hilo ni gazeti la Mtazamo Mpya ndugu zangu. Habari makini ambayo linasema mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF Samandito Gombo. Hao ndio wenye ule wimbo.
Mm.
Chama gani?
Chama cha wananchi kavu.
Wananchi CUF. Gombo chama.
Chama ya
Oh, chama. Chama gani?
chama gani?
Chama cha wananchi CUF.
Alafu akimaliza kwambia ngangari.
Ginja ginja mpaka baharini.
I say.
We.
Ngijangiza mpaka baharini.
Mpaka baharini.
Yeah.
Sasa Samandito Gombo. Gombo Samandito Gombo. Sahau jina hilo.
Rais huyo. Rais mtarajiwa.
Na mgombea mwenza Husna Mohamed Abdallah.
Kutoka Zanzibar.
Jana wamekabidhiwa fomu ya kuomba kuteuliwa. Samandito amekabidhiwa fomu. Haya jamani, tunaendelea habari nyingine.
Yeah.
Habari nyingine ambayo inazungumzia NEC. Hapana, hii sio name, hii sio.
Mm.
Tuende hapa hapa tuishie hapa. Ndio. Tumepaka wimbo tumeimba jamani.
Yeah.
Kweli sisi machawa. Nipashe inasema wasaka urais waibuka na kikokotoo, ajira milioni 10. Mimi naomba tuendeni hapa hapa. Kikokotoo, ajira 10 million.
Na ajira milioni 10.
Ndaki William, naomba nianzie na wewe, manake wewe ulipata na bahati, umepata bahati ya kufanya interview na mmoja kati ya marais watarajiwa.
Mimi nafikiri baki kwenye hiyo ajira 10. Naam. Nafikiri baki kwenye hii ajira milioni 10.
Ndio.
Nafikiri imetolewa na wagombea wa SAU, chama cha SAU, wakasema bwana wao wakishika dola watahakikisha kwamba nchi hii wanazalisha ajira milioni 10 ndani ya hiyo miaka 5. Si ndio bwana? Sasa walieleza mambo mengi kwa maana ya unajua nilipokuwa nikiwasikiliza nikawa na tafakari mwenyewe. Walieleza namna ambavyo changamoto ya ajira ipo kwa taifa letu, namna ambavyo vijana wamekuwa wakipitia changamoto hii na namna ambavyo wao wataenda kuimplement hii kwenda kuimplement hizi ajira, kwamba sisi bwana tutahakikisha tunakuwa na ajira milioni 10 katika sekta mbalimbali ikiwemo kiafya, kilimo na masuala ya kiuchumi. Lakini kwenye ukiwasikiliza wagombea vizuri karibia wote kwenye swala la implication yake na implementation yake, yani unaenda kuapply vipi? Sawa, utatupa milioni 10, mimi nafurahi. Una apply vipi? Tayari sisi tuna mifumo hapa ambayo inatambulika. Unajua ni kama ukiwasikiliza ni kama inabidi tufute mifumo yote tulionayo, sawa? Alafu
Si marais wapya, wao wanakuja na vitu vipya.
vipya, tunafuta mifumo yote tulionayo, tuingize mifumo mipya. Kwa hiyo kama tukiwapa hawa, tutarajie vijana milioni 10 watapata ajira kwenye sekta mbalimbali.
Ndio. Yule mwingine amesema yeye akiwa rais akiona mambo ya utekaji atalifuta jeshi la polisi lote mpaka wafagiaji wote wanafukuzwa.
Si kabisa. Kwa hiyo nini kifanyike? Nafikiri ndio wasaa na wakati ambao wananchi tunatakiwa kusikiliza kwa makini zaidi hizi sera za wagombea, lakini pia nipende kwa sababu mpaka sasa hivi hali ni nzuri, kwa sababu hakuna uzushi ule wa nani huyo msimchague na nani, kila mtu anajisemea kwa nafasi yake, na ndio nidhamu ya uchaguzi inatakiwa iende hivi. Kwa hiyo mwananchi hapa sasa hivi ana jukumu moja tu, Kusikiliza kwa makini na kuamua Oktoba 19 atampa nani?
Oktoba 29.
Oktoba 29 atampa nani?
29. Usisahau hiyo namba, hiyo tarehe usisahau.
Yes, 29 atampa nani?
Sasa nataka hapa nije kwako Akubike ili kuchukua maelezo na wewe, maana wewe ni miongoni mwa watakaopiga kura tarehe 29, sio mbali.
Yeah.
Sawa.
Hapa Dodoma mjini.
Safari ya kuisaka Ikulu Ankobike wanasema imezidi kuchangamka. Umeelewa eh? Sasa kuna wagombea wamejitokeza jana, tumeona hapa ya Sauti ya Umma, sawa au nimekupa CUF, unajua wamechukua nani?
CUF.
Ngoja nikupe. Kuna Gombo.
Gombo.
Gombo Samandito na nani Husna Mohamed Abdallah.
Na Aziza Mweza. Husna Mweza.
Alafu kwengine hapa hao wanaume watupu hao.
DP.
Kuna chama hiki ambacho DP.
DP.
Yes.
Yeah, wao wameenda ni wanaume watupu hao. Hapa yuko rais wetu mtarajiwa, Mheshimiwa Abdul Mkuya.
Kuna Abdul Mlua. Abdul.
Si ndio?
Mkuya we.
Abdul Mkuya na Mluya.
King huyo, King Mluya huyo.
Mluya. Ni Abdul
Mluya na mgombea
King Mluya huyo.
Mluya.
mwenza yeye anaitwa nani? Hapa simuoni hapa. Wewe twende, ndio rais wetu wa marais. Ndio.
Kwanza mimi Al Mohamed ni kipongeze chama cha wananchi CUF. Na zaidi nimpongeze mwenyekiti.
Chama cha Mzee Lipumba.
Kwanza nimpongeze mwenyekiti kwa kutumia busara na hekima.
Ndio.
Manake kama angetia nia kugombea urais angekuwa ni king'ang'a. Tukumbuke amegombea zaidi ya mara mbili hii nafasi ya kiti cha urais na kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwanza ametumia busara na hekima kama mwenyekiti ya kuweza kutoa nafasi kwa wanachama wengine kupata ridhaa ya kukiwakilisha chama katika nafasi ya urais. Lakini pili ni wapongeze DP kwa ahadi ya hii kikokotoo. Kumekuwa na changamoto kubwa sana, tunafahamu Al Mohamed, wazee wetu wametumikia taifa hili kwa upana zaidi, lakini pia kumekuwa na changamoto ya kwamba ile swala la kikokotoo imekuwa bado ni kizungumkuti. Kwa nafikiri kwamba wanachopaswa kufanya wananchi kwa sasa ni kusikiliza sera za kila chama kutoka kwa kila mgombea ambaye amepewa ridhaa na chama chake kupeperusha bendera kwa kuwania urais. Nafikiri ni muda mwafaka wa Watanzania kupima pumba na mchele, lakini pia tunapaswa kuwa makini tunapoelekea kwenye uchaguzi. Tufanye machaguzi yaliyokuwa bora. Tukumbuke kwamba uchaguzi ni dhamana ya miaka 5 ya maisha yetu kama Watanzania. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya uamuzi, tufanye uamuzi sahihi, tuchague mtu sahihi ambaye ataenda kusimamia maslahi mapana ya taifa letu, kata yetu ama wilaya yetu. Hili ndio jambo la msingi. Lakini
Wao ufuatilizi manifesto. Hizi manifesto hazikufurahishi.
ukiwasikiza wote,
Yule alosema atapeleka waandishi nje, si swala la kusherehekea hilo.
ukisoma mimi ni moja ya vitu ambavyo navikubali ni hilo. Kwanza waandishi wapelekwe nje, lakini wapate haki zao za msingi.
Waandishi tunataka kwenda nje tukapate exposure.
Na alizungumza pia wapate haki zao za msingi. Yaani wasiwe wanyonge kwamba wawekewe mipaka kwamba hichi zungumza, hichi usizungumze, wazungumze vya ukweli ambavyo jamii itanufaika na ukweli kutokana na waandishi wa habari. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna kila
Jamani, mgombea tunayemzungumzia huyo ni mgombea wetu wa urais Twalib Kadege. Yeye ni mgombea urais kupitia chama cha UPDP. Amesema ataongeza uhuru wa vyombo vya habari na kuwapeleka waandishi nje ya nchi kusoma.
nje
Ali mimi nafikiri
Waandishi Kadege Twalibu.
Ali umemuuliza BK vizuri kuhusiana na swala la hizi manifestation hizi, si ndio?
Ndio manifestation ndio hizo ilani.
Hizi irani.
Ndio.
Mimi nafikiri serikali ambayo kama itapita, serikali yote kama itapita ikachaguliwa ikapewa ridhaa na wananchi, haya mambo hayatoki mbinguni. Hizo unazoona hizi manifesto hizi zote hazitoki mbinguni.
Yeah.
Wananchi au hivi vyama vinaangalia changamoto zilizopo kwa wananchi moja moja, ndio zinakuja kama sera. Kwa kama serikali fulani, serikali ya chama B au chama A ikapita, hizi sio vitu vya kubeza. Chukueni hizi kama changamoto mkazifanyie kazi kwenye moja kati ya majukumu yenu. Sio, unanielewa? Kwa mfano unazungumzia swala la kikokotoo, si ndio?
Yeah.
Unazungumzia swala la kuwatoa waandishi wa habari labda kuwapeleka nje. Ukiliangalia kwa kawaida kawaida unaweza kuona ni jambo la kufikirika na kama vichekesho, lakini kwa nini waende nje?
Kama vichekesho.
Kuna hoja ya msingi kama exposure. Kuna hoja ya msingi kama kujifunza wao kule nje wanafanya nini. Sio, unanielewa?
Aya. Sawa bwana Ndaki, tumekupata vizuri. Sawa.
Asante, asante.
Asante sana. Sawa. Kwenye kipindi chetu kile cha AFM News Gang tutajadili haya vizuri sana tukikaa pale kama gang tukizungumza, si ndio eh?
Yes. Yes, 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 yes. Yes.
Yep. Sasa
Yes.
kuna mmoja amekatwa.
Kakatwaje?
Madiwani kata 208 wamepita.